Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mna furaha? Wangapi mna furaha? Inawezekana pia, Bwana Yesu asifiwe, kuna watu mmekuja lakini hamna mioyo ya amani kule mnakotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijaja kupoteza muda wako hapa, ila nimekuja kukupa kitu cha thamani katika maisha yako. Amen. Usishughulike na mawazo ya nje, shughulika na kile ambacho Mungu anataka ukisikie hapa. Amen. Amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku moja kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kwenye gari lake, alikuwa ni tajiri. Alipomuona mtu na matatizo ya akili, ni kichaa, anaokota makopo majalani, anakula viporo vya majalalani, akasema, Mungu nakushukuru kwa sababu mimi hujanifanya kama yule. Amen. Na yeye yule aliyekuwa anakula jalalani na kukaa maeneo machafu, ghafla alisikia ambulance inapiga king'ole, imembeba mgonjwa huko mahututi. Akasema, Mungu nakushukuru umenifanya mimi kuokota haya makombo, ila mimi sio mgonjwa kama yule. Amen. Na yule aliyekuwa mahututi pia alipofika hospitali akakuta kuna maiti inafunikwa inatolewa, akasema, Mungu nakushukuru, mimi umenifanya kuwa mahututi lakini sijafa, niko hai. Amen. Kwa hivyo wewe uhai wako ni wa thamani zaidi kuliko vile unavyosumbukia kuvitafuta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hivi karibuni kuna profesa mmoja alikuwa ni msomi mkubwa sana Tanzania. Alikuwa ni msomi. Lakini amekufa. Nini kinatokea? Katika kufa kwake, vyeti vyote alivyotumia kusoma, mamilioni ya pesa, ameenda nayo kaburini, na sio kwenye vyeti, ni kwenye mwili wake. Amen. Yaani watoto wake hawezi wakatumia vile vyeti hata kwenda kukopa mkopo benki. Amen. Sasa usije ukasema kwamba mbona nimekuja kanisani afu watu wachache, nitegemea kutakuwa na vibe, kutakuwa na watu wengi. No. Biblia inasema sikuja kukitafuta kilichopo bali kilichopotea. Amen. Sikuja kuwafia wenye haki bali mdhambi. Usiseme kwamba mbona tumetenda dhambi. Sema mbona umetenda dhambi. Usitende dhambi kwa ajili ya watu wengine, tenda dhambi wewe. Na kama unamtafuta Mungu usiseme tunamtafuta, sema namtafuta. Amen. Usiseme Tanzania, natamani jamani mlioko huku mkae huku kama nafasi zinatosha. Huku. I'm not separating. Sikae kwa kutawanyika hivi. Mungu pia na utaratibu. Haleluya.
Amen.
Hii kauli itakwenda mwaka mzima kwa vijana, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Mbeya 2024, tumaini jipya limerejea kwa vijana litakaloamua hatima njema au mbaya juu ya maisha yao ya milele. Amen. Unapoendelea na kusikiliza hapa, ngoja nikuachie msamiati mmoja utakusaidia. Unajua ukiwa mnafiki wakati ni kijana, jiandae kuwa mchawi mzee. Ukiwa mnafiki ujanani, jiandae kuwa mchawi. Mbona nyanya tuongei? Sijamsema mtu hapa. Ukiwa mnafiki ujanani, jiandae kuwa. Mbona mnaongea? Sema kwa sauti. Ukiwa mnafiki ujanani, jiandae kuwa. Hey. Sasa mnapokuwa mnaogopa kuongea, mnakuwa kama ndio wenyewe ambao yani ndio wale wachawi wa mzee. Sasa sio wanamiliki redio, wanamiliki chuo kikuu Teofilo Kisanji TEKU, wanamiliki vyuo vya Wanamiliki chuo cha ufundi Moravian Vocation Training College. Wanamiliki redio. Amen. Wana miradi mingi. Haleluya. Na wana maono muda mfupi ujao kumiliki TV. Kwa yote hayo yapo. Amen. Hayawezekani bila wewe. Hayawezekani bila. Msije mkasema tu kwa sababu tumefungua redio hapo tumalile, sasa hapa ni muda tukae tule na kunywa. Kuna watu maisha yao wamejisahau. Amen. Yaani kuna mwanandoa akibahatika akipata milioni 10 wakajenga na mume wake wakanunua na basikeli au pikipiki, anasema hapo tumalile hapa tujenga tu achaki chaki. Kuna watu wana mawazo ya ajabu duniani. Amen. Leo nitakufundisha vitu vingi na sina haraka, tuko taratibu. Amen. Unataka kukua kiroho? Kukua kwako kiroho hakutegemei sala ndefu kanisani na maombi ya riandalia bosika. Hizo ni kelele. Usafi wa maisha yako kitu cha kwanza. Kunena kwa lugha, jijenge wewe na Mungu. Lakini unaweza kuwa unaishia unanena kwa lugha kanisani, unapiga pambio kanisani, ila maisha yako wewe ndani yanakushuhudia kwamba wewe hata just now Yesu akirudi mbinguni uende. Eh? Yaani kuna watu wapo kanisani tunawaona wanapendeza, wanashona wax za mafuta, wana mapambo mazuri, wanavutia. Anyway, Biblia ilisema hivyo. Yaani kujipamba kwenu sio kusuka nywele, sio kupaka kucha. Yesu asifiwe. Tusome Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 15 hadi mstari wa 19, na aliyepata anaweza akasoma. Nitakwenda taratibu, siende kwa haraka, sababu nitakwenda kutafasiri neno moja baada ya jingine. Aliyepata anasoma. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 15 hadi 19. Aliyepata anasoma.
Kitabu cha kwanza cha Mitume Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 15. Biblia inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Naam, na sisi, yani ndiyo. Naam, nyakati fulani unaweza kutumia hiyo ndiyo. Endelea baba, usikae wala tafasiri. Na sisi tumeonekana, yani waliotutazama wametuona kuwa tulichokiongea ni kitu cha uongo. Kwa Kimungu, endelea.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa
Kwa kuwa tulimwelezea Mungu ya kuwa
alimfufua Kristo,
alimtoa Yesu kule kaburini,
ambaye hakumfufua,
alafu kumbe wala Yesu mwenyewe hakufufuka, ni hadithi.
ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ikiwa hao waliolala makaburini hawafufuliwi, endelea.
Maana kama wafu hawafufuliwi,
Kwa kuwa kama hao waliolala makaburini hawafufuki,
Kristo naye hakufufuka.
na yeye huyo Kristo anadanganya kwamba alipaa mbinguni, yupo kaburini bado.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure,
huo mtazamo wenu wa kuamini basi ni bure, hauna maana,
mngalimo katika dhambi zenu.
na bado ninyi mnaishi katika dhambi zenu.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo hao nao tunaowazika sasa hivi, kama wanadai wamekufa katika Kristo, futa tumaini.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo,
Kama katika maisha haya tumemwamini Kristo,
sisi tu maskini kuliko watu wote.
yaani sisi tuko maskini kuliko hata wale Je, hakifufuliwi kinapokuwa kimekufa? Yaani unapopanda mahindi, je, huwa hayachipuki?
Nayo uipandayo hupandi mwili ule utakaokuwa,
Mahindi unayoyapanda yale hauyapandi vile atakavyokuwa yakichomoza,
ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
ila ni punje tu, iwe ni maharage au ni ngano.
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo,
Lakini Mungu anaipa hiyo mbegu mwili kama apendavyo yeye, bila kushurutishwa,
na kila mbegu mwili wake.
na kila mbegu inapandwa mwili wake.
Nyama yote si nyama moja,
Nyama yote hii tuliyo nayo haifanani, maana kuna weupe, kuna weusi,
ila nyingine ni ya wanadamu,
nyingine ni ya wanadamu,
nyingine ni ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
nyingine hayawani, nyingine ndege, nyingine samaki baharini.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali,
Lakini fahari yake ile ya mbinguni, ile miili ya mbinguni ni mbali na fahari yake ya duniani.
na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi,
Kuna fahari moja ya jua, kuna utofauti kati ya jua na mwezi, kwa maana mwezi uko usiku unatawala na jua mchana.
na fahari nyingine ya nyota.
Na fahari nyingine ya nyota.
Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Tena kuna tofauti kati ya sayari, nyota na nyota. Ndio unasikia Zohali, Jupiter.
Kadhalika na kiama ya watu
Kadhalika hata katika swala la hukumu ya hao watu waliolala,
hupandwa katika uharibifu,
upandwa, kuzikwa katika kuharibika,
hufufuliwa katika kutokuharibika.
inafufuka katika hali ya kutokuharibika,
Hupandwa katika aibu,
hupandwa katika hali ya aibu,
hufufuliwa katika fahari.
hufufuliwa katika fahari,
Hupandwa katika udhaifu,
hupandwa katika hali ya unyonge,
hufufuliwa katika nguvu.
hufufuliwa ikiwa imejaa nguvu,
Hupandwa mwili wa asili,
hupandwa ule mwili wa damu na nyama wa kibinadamu,
hufufuliwa mwili wa roho.
hufufuliwa miili inayofanania na ya mbinguni.
Ikiwa upo mwili wa asili,
Ikiwa kuna mwili wa kibinadamu wa kuumbwa
na wa roho pia uko.
na wa roho, uishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikiliza vizuri sana utakuwa umeelewa vizuri. Amen. Unapotoka nyumbani huko, hebu niulize swali. Kwa ndugu yako Bwana Yesu asifiwe. Usilie kwa sababu mlikuwa muda mwingi mkikaa mnaongea umbea. Wambea wanaingia mbinguni. Kuna watu wana mawazo ya ajabu. Kuna watu wa mawazo. Na hiyo ile swali unajiuliza unapoenda nyumbani. Huu unapolia msibani unalia nini? Mimi sijakataza usilie. Ila unalilia nini? Na maisha yako yanakushuhudia kwamba huyu mpendwa huyu amekufa. Yaani maisha yake yote aliyoishi yeye ilikuwa ni pombe na yeye, yeye na pombe. Pombe inamjua, lita inamuona kabisa. Sasa amekufa. Jamani, mimi ni apostle, kwa hiyo sina injili za kubembelezana. Yaani kumbembeleza mtu, mimi sina injili ambazo zinafanya nikuhubirie uvute kitabu, sina. Ni dose to dose, nondo to nondo. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku Yesu anapokuja asiseme Mwandandila kufanya kazi, kila mmoja akapeleke furushi lake, kwa furushi yangu ile niliwahubiri walikataa. Amen. Amen. Unapokuwa unalia, unapojihoji kwenye mambo mengine. Hebu ngoja niwekee mfano mfupi. Hivi umeshawahi kukutana, unatoka unapita njiani hapo, unaenda mbele hapo, unakuta ukigonga kwenye jiwe. Amen. Machozi yanaanza kulengalenga au unalia. Hivi umejiuliza ukikaa chini unaanza kulia, aliyekupiga nani? Unaweza kugundua kwamba mimi, yani wewe mwenyewe tu akili yako inaweza kushauri kwamba mimi sina akili. Maana mtu aliyekupiga una nguvu karudishie jiwe. Amen. Lakini kuna vitu ambavyo maswali yake ni ya kufikirisha, unajihoji kwamba nikiishi maisha ya kuchezea yote haya duniani, moto upo. Wanasema ni heri kusema kwamba Mungu yupo, ukashirikiana na hao wanaosema Mungu yupo, ukaenda mbinguni siku ya mwisho ukamkosa. Mnaweza mkaanzisha maisha yenu huko, kuliko kusema Mungu hayupo afu unaenda kule unakuta mzee wa siku amekaa.
Hizo sauti hiyo ya 5, ya 6 na ya 7 ziko wapi? Uje nikupe zawadi. Kubwa tu, na najua huwezi. Ila matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna mwanakwaya akikaa kanisani anasema kanisa haliwezi yaani pale hawawezi wakaimba bila mimi, yule solisti. Kwa sababu wanamuogopa yule solisti ndani ya kanisa. Hata kitokea amechelewa au hakuja kabisa kwenye mazoezi, Jumapili lazima aimbe. Ni wa Jumamosi lazima aimbe, kwa sababu wanamuogopa. Ila laiti wale wangekuwa wanatumiwa na Mungu, wangetambua kwamba huduma yao haiwezi kaenda mbele ili mradi mpaka wamtoe yule, wangefanyaje? Acha kumuogopa mtu, ili mradi unataka kumuokoa maisha yake amuone Yesu siku ya mwisho. Usimuogope, mwambie ukweli. Ndio maana Biblia inasema lile niwaambialo katika giza lisemeni kanisani. Ni vigogo wa kanisa. Yaani ukisikia injili hii wewe wafikishie. Yupo mwalimu Chris pale nyuma pale, ataongea baadaye. Mtaalamu wa saikolojia. Tumejadili sana tulipokuwa redioni. Tuna kitu tumekianzisha kinaitwa The Pastor's Children, umoja wa watoto wa wachungaji vyuo vikuu na vyuo vya kati. Usijiulize tunakujuaje kama wewe ni mtoto wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtoto wa mzee wa kanisa kanisani ni sawa na kumwona mheshimiwa rais. Hata akitenda kosa hutakiwi kuongea chochote. Baba ambaye malejendari wa kanisa. Ulejendari unapokuwa na mke wako nyumbani, ukifika hapa nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana pia huko hapo ni mtoto wa mtumishi, yaani nikamwiba kadogo hapo kanisani, ukakigusu tu. Hutaki kugusu. Yaani kuna mtu mwingine ukimgusa tu mtoto wa mtumishi kanisani, shemasi, mzee wa kanisa, mchungaji, umeligusa kanisa. Vikao vitakavyoongozana hapo. Sasa unajiuliza hii kanisa la ukoo, kanisa la Mungu. Kuna mmoja nilikuwa naongea naye juzi kati nikasema ni afadhali niwe na washirika wanne wanyenyekevu kuliko kuwa na kundi la watu 100 maboga. Wangapi wanafahamu maboga? Hey. Sijajua kwa nini ila ninakwambia hivyo. Siwezi nikaongoza watu ambao wanataka tubembelezane. Nikikwambia siku tunafunga, tunafunga. Leo hii hapa kuna watu wadanganyifu. Mtumishi, tunaenda mtumishi wa Bwana, tuko pamoja katika maombi. Nimepiga kiti moto huko. Wewe unang'ang'ana kufunga huko. Na yeye umepiga kiti moto. Tuko pamoja wapendwa, mbarikiwe. Anajiuliza. Na kuna watu wengine Sema swali la kwanza atakalo wauliza Mungu, wale niliowapa kama zawadi wako wapi? Unajua ulipewa kama zawadi ni nani? Si watoto. Hasa wewe jitangulize kipaumbele katika swala la ibada, unajiona wewe ni mtakatifu, lakini nikwambie una kibarua. Amen. Ndipo anasema wale watoto watashika mavazi ya baba zao wakisema, njooni tuwe wote huku, ninyi ndio mlitufanya kuwa huku, hamkutufundisha katika njia itupasayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una wajibu mpendwa, usiwe kanisani kupoteza muda. Hii mikutano tutaendelea kuifanya. Alafu uzuri wa Mungu, hata tukio hili jinsi lilivyo analiingiza kwenye dayari yake, na mbinguni vitabu ni viwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Ufunuo anasema vitabu vikafunguliwa na wafu wakahukumiwa, kila mtu sawa na matendo, sawa na kile kilichoandikwa mle. Amen. Na vile vitabu vikafunguliwa na hao watu wakahukumiwa, kila mtu sawa sawa na kile kilichoandikwa. Kwa hiyo wewe una kitabu chako, wewe una kitabu chake, wewe una kitabu chake, na mimi na kitabu changu. Usifikiri kuzaliwa na mchungaji, kuzaliwa na kiongozi wa kanisa ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Kule utaenda wewe. Sasa wewe piga hesabu. Vipi kama ikitokea kama babako ni mchungaji, anahubiri afu ni mdhambi, kwa hiyo akienda motoni wewe utaenda motoni, kwa sababu si unamtegemea yeye. Biblia imesema atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, na atakaye kuiangamiza ataiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haya mambo yote unayoyaona leo hii hapa, ndio maana Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakila, wakinywa, wakioa na kuolewa, lakini wakasahau ule muda ambao Nuhu anaingia kwenye safina, hawakujua. Kwa hiyo vile ambavyo unaona leo hii harusi zinafanyika ndivyo zilivyokuwa na Sodoma na Gomora na kipindi cha Lutu na kipindi cha Nuhu. Wote walikuwa wakifanya mambo kama haya haya, lakini nini maana yake? Kwamba hawakujua wakati gani Nuhu aliondoka. Walishughulika zaidi na mambo ya nje kuliko utu wao wa ndani unaoamua hatima ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata upitie masumbufu mengi vipi duniani, lakini uwe na tumaini moja ya kwamba kufumba na kufumbua, Yesu atakaporudi, nikiishi katika utakatifu, nina nafasi katika uzima wa milele. Ndio maana Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake, kwa maana ya mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwandishi wa gazeti, nafanya kazi nzuri sana, lakini wewe kwenye masuala kama mwandishi wa habari na kuhubiri, nikijikuta niko natangaza siasa na changanya vizuri kabisa, naiponda sana CCM, ponda sana Chadema, lakini nakumbuka pia kwamba kuna ujio wa Yesu. Amen. Aka kakibarua ka uandishi haka ni kamuda, na ndio maana nikakuta kwamba muda wangu mwingi ni invest kwenye kweli ya Mungu, kwa sababu nina hadhi na watu. Hebu mwambie jirani yako, tusipokutana jehanamu mbinguni, na tusipokutana mbinguni ni wapi? Mbinguni tukutane jehanamu. Maisha yetu yalishuhudia tuliishi vipi duniani. Maisha unayo hapa yana ushuhuda wa hatima ya safari yako. Safari haiko tu pale utakapokufa. Ndio maana ukisoma, Ufunuo 20. Kifungu hiki kimetajwa ni watu ambao wakifika. Unajua hamna watu wana sifa kama mabinti kanisani na vijana. Wanaonaga wao kiroho ni ile wakifika na tudayari wanakuja wanaandika kwa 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 kwa, hamna kinachoingia kichwani ila hiki kipo anachokisikia. Hamna kinachoingia kipo anachokisikia cha kuandika. Muulize mara mwisho umesoma nini? Akifika nyumbani Miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tuko miongoni mwa hao wenye kuokoa roho zetu. Tuko miongoni mwa hao ambao wakiomba neno lolote Mungu anawapa kwa sababu wanaamini. Wewe huamini, utabaki vivyo hivyo. Roho yako haina furaha. Yaani tafasiri yake kuna mtu ana nia mbili. Kuna mtu mwingine Mungu alishaandaa kuonyesha muda mrefu ndani ya kanisa. Alishamponya muda mrefu. Ila anasubiri, je, ni mtu ana mashaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasumbua hapo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa sentensi moja. Kipimo cha uaminifu wa Mungu ili kukupa baraka, kuna baadhi ya vitu lazima uviache. Kuna baadhi ya vitu lazima ufanye. Amen. Usiwe mwaminifu katika mambo madogo kwenye ndoa yako, utashindwa kuwa mwaminifu hata kanisani. Hasa wewe Mungu amekuitia kanisani, bwana wewe utakuna deki kanisa la ushirika Moravian Mbeya mjini. Ukifika tu deki madhabahuni, panga viti vizuri. Kuna mtu mwingine ameshindwa kutii kile Mungu ameweka ndani yake, anachokisikia kinaita, anaomba pewe ushemasi. Na kuna wengi wamechelewa kupokea baraka kwa sababu ya kushindwa kukaa kwenye nafasi zao. Nataka nikufungue usiku wa leo ili upokee baraka zako. Ukisoma, hebu tusome lile andiko. Soma Mithali 18. Soma Mithali 18 mstari wa 7. Mithali 18 mstari wa 7.
Mithali 18 na ule mstari wa 7.
Inasema
Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mitego ya nafsi yake.
kinywa cha nani? Kinywa cha nani? Kuna andiko jingine nitawasomeni baadaye. Katika Mithali hiyo hiyo inasema kipawa ni kama kitu cha thamani kigeukapo huleta matokeo. Amen. Miaka kadhaa nyuma nchi ya Marekani, kila siku ya Jumatatu watu walikuwa wanakufa sana. Kila wanapofika kazini wanakufa. Ilibidi wafanye tafiti, shida iko wapi? Baada ya kufanya tafiti, waligundua kwamba wengi wanakufa kwa sababu wamekwenda kufanya kazi ili wapeleke mkono kinywani, ila ni kazi ambazo hawazipendi, wanachukia. Kuna mtu mwingine amekaa ofisini amepiga suti, alitakiwa anachoma mkaa kule Chunya, lakini yuko ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo utajisikiaje upo kanisani? Ni mzee wa kanisa labda au ni katibu wa kanisa, unafahamu mafungu yote ya pesa, ni mwazina, alafu baadaye Mwandandila anakuja na kuambia mchungaji, katika vitu ulivyo wrong, huyu kumweka kuwa katibu wa kanisa sio sehemu yake, huyu ilitakiwa awe na deki kule. Mtagombana mchungaji. Kwa nini mtagombana? Mchungaji na unachokiona wewe na yeye ni tofauti. Alimchagua kimwili, ila katika roho kile kipawa cha ukatibu yule hakimo ndani yake, ipo kule, na akisharudi kule ndiko kanisa litasonga, litabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo hii watu wengi ni walimu mashuleni wanalaumiwa kwa sababu waliingia kwenye kazi zisizo zao, waliingia kwenye vipawa visivyo vyao. Kuna wengine waliingia ili kutafuta heshima. Kuna wengine walienda kwa sababu hawana kitu cha kufanya. Hata ndani ya kanisa ipo. Kuna kitabu changu kimoja nimekiandika, kila mtu ana wajibu katika Kristo. Je, mimi na wewe tunatimiza wajibu wetu? Inawezekana Mungu kupitia kudeki kwako kanisani kila Jumapili unainuliwa hadi unajenga nyumba, kwa sababu ni eneo lako. Mungu anapima, kipimo chake kikubwa ni utii. Hebu ngoja nikupe hawa wanatengeneza mnyororo wa kupiga pesa. Kataa. The Bible says, enyi waume wapendeni wake zenu kama naye Kristo alivyolipenda kanisa. Nanyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo.
Amen.
Sasa cha ajabu leo wanaume wanawake wakisana, mume wangu nakupenda, no, anataka kuibie. Kipi rahisi, Bwana, kwa sababu ni 50 kwa 50 tumefika mwafaka. Wiki nzima siendi kutafuta pesa na wewe unaleta pesa. Mimi nitakuwa nacheza na watoto nyumbani. Katafute pesa, leta, nunua tule. Na una kama anavyokuendesha yeye kwamba tujanywa chai, na wewe unamwambia mimi leo sitaki mandazi. Atakubali? Akikataa basi tukubaliane. Wanawake wengi kwa wakati huu wa mwisho, kama hawatakubali kuhuishwa mawazo yao kurudi katika kile ambacho Biblia inasema, hawataurithi uzima milele. Mungu ameumba utii ndani yako, tii. Unang'ang'ana kwa habari ya kushughulika na habari ya kumpenda wakati kutii huwezi. Kuna mtu mwingine kumwambia kwamba wewe, mara ya mwisho kuchuchumaa unapomnawisha mume wako ni lini? Akamwambia siwezi, siwezi. Nakuta bomu hili. Bado tu. Amen. Jamani, Wanyiha ni wana matusi tu, lakini wale bwana wakianza mwakata baba mweni kozini anachuchumaa kuanzia kule. Wasukuma akifika hapa, tuliho baba tumadira. Wanaanzia pale. Lakini leo hii jamani, hii nondo ni ya Wanyakyusa. Wanyakyusa wangapi jamani wanachuchumaa? Tukubaliane. Tukubaliane. Uzuri wa mwanamke wa Wasafu ukimuoa hakimbii kurudi kwao, hata ukiwa unampiga anafia hapa, anafia kwenye mvua. Ukimpiga anasema yeye mbale hoshi na wana ule ndio ujasiri. Na akiwa anatumia ile andiko wote hali atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nyakyusa unamwasha kofi moja ameshafika Mwakaleli, ameenda kona zote za ngapi? Alikuwa na fast jet. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna watu wengine ile asili ambayo Mungu ameiweka. Unajua kuna asili nyingine unaweza kuwa Mungu amekubariki ili na madhara kwako, yani inakutenganisha na fursa. Amen. Of course, Wanyakyusa Mungu amewabariki kwenye baraka ya Injili na nini. Sasa kile kibali cha kule wamekichukua wamekileta na kwenye ndoa. Huku ni ndio huku unapigwa makofi, huku ni ibadani. Lazima tukae kwa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia mtu mmoja nikasema kwamba ukinikuta mimi kwenye 18 zangu nikitoka kwenye utumishi ninakukamata na unakwenda ndani kama kawaida na bakora unapigwa kila siku asubuhi. Biblia inasema watiini wenye mamlaka. Wasiotii mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Warumi inasema kila mamlaka iliyoko duniani imewekwa na Mungu. Hivyo wasiotii mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, sio kazi yako kupenda, kazi yako ni kutii. Na wababa wengi walipokuja kuharibu misingi ni tangu mwanzo. Wewe usianze kumbembeleza mke wako huyu, sijui mchumba wako yuko nje, akikosea kidogo akinuna, baby chukua hii 10,000 nenda kasuke nywele ili mpatane. Onesha wewe ni kauzu, mwambie nitakucharaza makofi. Nitakutandika kama hutaki potelea mbali. Jamani, ukishindwa ako ka 10,000 unapompa katakuja kakutese ndani. Wengi wanateseka leo kwenye ndoa kwa sababu walishindwa kujenga huko, walijionyesha ni watu wapole, kumbe ni magaidi. Baadaye mwanamke mwingine anaanza kusema kwamba kumbe ni katili. Wewe ungemuonesha kwa ni mtu na misimamo, nitakucharaza kibao kimoja cha mtumba. Lakini ngoja mtumba. Bible imemuweka mwanamke kama msaidizi, kama mshauri. Dr. Philip Isdor Mpango ni makamu wa rais, lakini hana nguvu ya kusema nataka Samia tufanye hivi, hata kama ni mwanamume wewe. Mimi ndio niliyekuweka. Kaa kwa adabu. Utarudi kwenu Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Shida makosa ni pale tuliposema kwamba mke wangu ili unaona tufanyeje? Akisha kugundua tu kwamba unaweza kumshirikisha, mwambie bwana mimi nimekuja. Bwana hapa tuhame pana wachawi, mimi nimesema tutakaa hapa tutaendelea kuomba. Stop, sitaki maelezo. Mimi hapa ni mama mwenye nyumba na maneno, nimesema tunakaa hapa, wao usimsikilize, weka pamba, uwasha video sauti ya juu asikusikie. Hapa tunakaa. Unaanza kusema kwamba 50 kwa 50 maisha ni kuna vitu ambavyo ni vya kushauri, kuna vitu vingine ni sheria. Jamani, mimi naweka utaratibu. Mgeni yeyote akifika kwa Mwandandila hakikisha kwanza chakula saa 2 kiwe tayari. Watu wamekula. Akitoka hana maelezo, taarifa rasmi zinazoeleweka, ameenda Protocol. Nyumba ni ya mimi. Jamani, misingi inajengwa na mwanaume. Ingelikuwa haijengwi wewe umekuwa ni dishi mwanaume. Wanaume wengi wamekuwa ni madishi kwa sababu udishi wenyewe huu, kila kitu kinaingia, anabeba. Hivi kati ya wewe na mke wako nani aliyelipiwa mali? Yaani utakuwa zuzu kwenye mali yako wewe mwenyewe uliolipa. Kuna watu wamepungukiwa akili. Tujenge nyumba yetu. Nimechoka kuambia tena, sitaki kuniuliza kesho swali kama hili linapokuja. Kaa kwa adabu. Kuna vitu vingine inabidi uende kijeshi. Sasa Mungu ameweka mamlaka, mamlaka umempa mwanamke. Wewe umetulia tu kama kopo ambalo limelowanishwa na mvua. Haliwezi likawaka ukiweka kwenye moto lile. Amsha nia yako ya ndani. Kaa kwenye nafasi yako mwanaume. Na Mungu atakubariki. Ndio maana Biblia inasema simpi ruhusa mwanamke kumtawala mumeo. Shida watu hamsomi Biblia. Mkifika maeneo hayo, mpaka mnaweka hivi. Na ndio maana nimefundisha hata wachungaji kwamba hapa mizigo wanandoa bila kujua. Akija mchungaji hapa au mkipata mchungaji mwingine muulize, tunapo hapa nitampenda katika shida na raha limeandikwa wapi? Mtatafutana nyinyi. Mtatafutana mchungaji kwa taa hapa kwenye mchana. Hamna alipoandikwa. Na kuna watu ambao wameingizwa katika maagano bila kujua, na wameingiziwa hayo maagano madhabahuni. Jamani, niwaambie injili zangu mimi hizi nimekuwa nikiambia hata wachungaji, mimi nimejitoa. Tukishindwana hapa tuende mahakamani. Kwa sababu kuna mambo mengi leo hii yanakutesa kwenye maisha yako, hujaambiwa kwa ukweli, na ukiendelea kudumu katika kutokuambiwa ukweli, mbinguni huingii na mchungaji wako haingii kwa sababu anakuogopa. Lakini mimi ninakwambia iliyo kweli, ili niwe huru, sitaki nidaiwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umekula kiapo, nampenda katika shida na raha, kwa sababu sisi tunajua ndio siku ya kwanza ya mke wangu, katika shida na raha, jua liwake, mwezi usiwake. Amen. Makofi, wewe makofi yanakusaidia nini? Yale watakuweka huko ndani. Katika shida na raha limeandikwa wapi? Alipo ni vifungu vimewekwa tu. Na Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri. Amen. Lakini kama kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu, basi kwa kinywa mtu anaweza akakiri akapata shida kwenye maisha yake. Kwa sababu mtavumiliana, nenda. Unampenda ndio. Binti unampenda ndio. Nenda. Si mnaweza kuvumiliana Ila jamani, tahadhari, Biblia inasema aliyowaunganisha Mungu wanadamu kifo kitawatenganisha. Tumemaliza. Mwende kwa amani ya Bwana. Lakini ile kwanza kukuambia katika shida na raha. Haya, kijana ni wa Mwanza, binti ni wa Mbeya, wameoana, sasa tunaenda kuishi Dar es Salaam. Nikupe madhara ya hichi kitu bila kufahamu wewe ulicho hapa. Wamefunga ndoa Mbeya, wanaenda kuishi Dar es Salaam, wanafika Mlima Kitonga, gari imepoteza mwelekeo, imepata ajali. Katika ile ajali wengine wamekufa, mke wako Mungu kamnusuru ili akupe matokeo alichokiomba, kakatika miguu na mikono. Umeenda Muhimbili, amesema amepoteza uwezo wa kuzaa. Baadaye amepoteza uwezo wa kuzaa, anajisaidia kwako hawezi, inabidi umpe msaada. Hafi. Ndio maana wengi maombi yanabadilika, anza kusema ni afadhali alale. Usilazimishe, Mungu hajakusudia alale. Haya, ligeuze hilo andiko aliyekuapisha, mwambie mchungaji ingekuwa kwako angesema hapana, yeye alikuwa mafunuo ya kimungu haya. Ameona Kwenye maombi tutakuombea, utatoa sadaka, nimekwambia tutakula, lakini ajira upati. Wafuti lile agano. Wangapi leo wamekuwa tayari katika dhambi walizoweza kuzitenda kusimama hadharani kanisani kukiri kwamba leo hii nahitaji kumpa Yesu maisha yangu kwa sababu ya uovu nilioutenda. Ikiwa haiwezekani, wewe utabaki kuwa mtumwa na lile agano limeisha. Na ile damu haitaishia tu kuzuia kwenye ajira.
Mm.
Ile damu itaendelea kuzuia hata mipango yako yote ya kazi.
Mm.
Kuna mtu ambaye kwenye ukoo wenu alishaweka agano la damu, alitoa ng'ombe, akasema mimi sitaki kwenye ukoo wetu watu wasomi. Kuna watu mpo hapa wasomi kwenye ukoo wenu, msomi mkubwa sana amejitahidi ni darasa la 7. Kuna watu kwenye koo zao msomi mkubwa profesa ni wa darasa la 4. Sio yeye. Madhabahu imeweka mpaka. Kuna watu kwenye familia zao wanakotoka wana mauti ya elimu. Mtoto akisoma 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 akifika maeneo fulani anaanza kukwama. Akifika form 2 unasema watoto wote wa form 2 huwa wanasumbuaga akifika form 2. No! Agano la kule limeanza kuwaita kwamba ninyi huku wasomi hawapo, unakokwenda huko ni hatari. Agano limekataa, ni hatari. Na ndio maana nikupe siri moja, bila kusimama vizuri na Mungu wewe kufuta yale maagano, wewe usimame kama nabii kwenye ile familia, mtabaki kuwa wote, vizazi vyenu vyote ninyi ni vya watu wenye mtazamo huu na elimu yenu ya kiwango hiki.
Kimoja.
Baadaye mtoto anasoma akifika chuo, amemaliza, amefanya kila kitu, ni msomi mkubwa kweli, tunakiri, taifa linamtegemea, lakini amefanya kazi kama alikuwa ni mwanajeshi mkubwa na nyota nyingi. Unakuta amefanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili, nakwambia mama, na watu wanafahamu kule kwa amesomesha. Akija anakuja kwa uzito, anakuja na ulinzi. Lakini hata akwambia mama, naona kama sijisikii vizuri. Kwa nini? Lile agano limeanza kuchakata kwenye kwamba wewe huku ulikoenda umeenda site, umeenda zaidi kuliko sisi tunapoishiaga. Jiandae. Maana yule alipotoa sadaka kanisani akajua amemaliza hapo, hahitaji hata kuomba, ataombaga mchungaji mwenyewe. Baadaye imefika miezi minne, unakuta gari zinakuja zina bendera ya taifa juu. Mara Captain Mwandandila papo anashuka. Ukiniona tu utaona tu sura ya unyonge. Nimekuja na jeneza lako huko. Mtoto amekufa. Unalia, wachungaji na watu wanaweza kutapatapa. Na watu na roho mbaya, hawaniombei mema. Ulikuwa una akili. Wenzako wanapofunga na kuomba kufuta, wewe ukawa unasema hapana, hapa safari hapa watanitambua. Hivi nilikuwa nasomesha wao walikuwa wananiona nahangaika na makapu kichwani nauza ndizi, watanitambua. Wewe umeshajipiga wewe. Maagano yameshakataa kwamba hakuna msomi hapa. Yamesema sasa kwa sababu tumekataa, umezidi, tunamnyonga.
Mm.
Maiti narudi nyumbani. Sadaka zako si ulitoa kanisani? Kwa nini sifanye kazi? Kuna swala la kutoa sadaka, kuna swala la kusimama wewe maisha ya usafi na Mungu.
Mm.
Jamani, hamna kitu kibaya kama asili. Kuna watu kwenye koo zao wanapotoka kwenye familia wote wanakufa ugonjwa mmoja. Kama ni kansa wanakufa kansa. Na hiyo kansa pengine hamna aliyetoa nanili. Kuna mtu tu alisimama akatamka akasema, ninyi kwa kile mlichokuwa mmenifanyia kibaya, hadi watoto wenu watakufa ugonjwa mmoja. Ukitokea umejua neema ya Mungu, simama kwa ajili ya hiyo hapo mpaka lile agano liondoke. Giza lipo. Kwanza anza kushughulika na kuondoa nini? Giza. Biblia inasema Mungu akaumba giza litawale usiku na nuru itawale muda gani?
Mchana.
Ambalo hilo ni nini? Jua. Omba kwanza giza litoke kwenye familia yenu, kisha baadaye sema ninasimama Mungu. Hii madhabahu ya ulevi inatufanya fedha zetu nyingi zinapotelea kwenye ulevi na sio kuanza mambo ya msingi. Ninafuta wa mpaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vinginevyo kuna watu mmecholewa maagano, yaani hawezi mkaishi kwenye ndoa mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, na agano lishasimama na mtu alishasema wewe umejilingia mabinti zako hakuna kuolewa, na kama wakiolewa ni mafarakano. Nasema si nimeolewa, hata kama wanasema ndio watasema, lakini wewe unajifikiriaje? Biblia imesema.
Yaani ndoa ni mbingu ya pili. Lakini why leo imekuwa jehanamu ya pili? Why imekuwa jehanamu ya pili? Why watoto ambao Mungu amekupa kama alikupa kama baraka leo hii wamegeuka kuwa mtihani kwako? Huna amani. Baada ya kwamba watoto hao wakuzalie matunda mema, ndio unasikia leo hii amempiga huyu, ameenda gerezani. Leo hii ameenda huku, alikamatwa huko na mume wa mtu. Leo hii amefanya hivi. Kwa nini iwe hivyo? Anyway, usiku huu una majonzi utalia. Usiku huu kuna kila kitu kinaweza kufedhesha, lakini come joy in the morning, unaamka una furaha. Furaha yako haiji tu, inakuja kwa sababu umekubali kubadilisha image ya maisha yenu wewe na familia yenu.
Amen.
Utajiri ulionao wewe ni mdogo kuliko nilionao mimi, kwa sababu ninamtumikia Mungu, maisha yangu ni masafi na nikamiliki baraka za dunia. Amen.
Amen.
Siwezi nikaanza kuambia kwamba pokea utajiri kwa jina la Yesu, alafu hujawahi uza hata tenga la nyanya, ni chizi mimi. Na wengi ndio wanapenda maombi yao kanisani. Jamani, nyosha mkono. Wangapi ambao wana kanuni ya kuomba hela za sadaka? Usiogope, nataka nikuponye. Wengi tu mkono bila mnaona aibu. Sawa dada. Nikupe siri moja. Biblia imesema nitazibariki kazi za mikono yako. Lolote utakalo kulifanya lifanye kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Nitabariki kazi za mikono, kazi za mikono.
Yeah. Yeah.
Hivyo basi, fungu la kumi ni sehemu ya mapato ambayo Mungu amekubariki. Nina imani hata sadaka zinatokana na sehemu ya kazi uliyofanya, sivyo? Tofauti ni kwamba sadaka haina kiwango, zaka inafanya nini? Ina kiwango. Sasa basi, kama kuna mtu aliwahi kuomba sadaka au anaomba sadaka kwa ajili ya kupeleka kanisani, naomba nikuhakikishie, hata kama mme wako ni mvuta bangi, Mungu anambariki kule kwenye kuvuta bangi ili akupe sadaka na hakubariki wewe.
Mm.
Biblia imesema nitabariki kazi za mikono.
Yako.
Kwa nini ubarikiwe katika kazi ambayo mtu mwingine ametoa jasho? Unapoteza muda. Unapoteza?
Muda.
Unapoteza?
Muda.
Mungu anabariki kazi za mikono yako. Kwa chukua kwenye mapato yako, ndio kipimo cha uaminifu.
Mm.
Habili alionyesha uaminifu katika vitu alivyokuwa akivifanya. Ndio Mungu akafanya nini? Akambariki. Sasa leo kuna watu wanataka wageuze, wabarikiwe kupitia nguvu za watu wengine, haiwezekani.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema utakula kwa jasho. Acha kugeuza Biblia. Biblia yenyewe. Narudi wapi? Nimetoka huko, nimechoka, nimeenda mbali, lakini leo nimejua kweli nahitaji kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako kuanzia sasa yatakwenda kubadilika kama utaamini. Kama ukiwa tayari, maisha yako yanakwenda kubadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingi hatujavihubiri, tumeviacha, lakini ni vitu ambavyo ni vikubwa sana kwenye maisha yako binti. Ni kweli unaonekana kuwa ni mrembo sana, una mapambo mengi, lakini mapambo yako hayataingia mbinguni. Usafi wako ndio utakao kuingiza wapi? Mungu hatasema kwamba anatubariki kwa sababu tulipaka wanja nzuri, tulikuwa na lipstick nzuri midomoni, dread zile inaitwa zile nywele ndefu, Zinaitwaje? Dread. Zinaitwaje jamani? Dread.
Zile za kusuka na rasta zinaitwa sangita.
Rasta. Naam.
Sangita.
Sangita. Ulipewa jina Sangita. Sikia.
Sadaka zako zitawaokoa wengine na wewe utaenda jehanamu siku ya mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka zako zitajenga kanisa la Bwana, zitatumika, ila hatima njema ya maisha yako iko katika uhalisia wako. Kipindi kilichofika sasa hivi tunaposema siku za mwisho, kazi iliyobaki kubwa sasa hivi ya injili haihitaji injili kama hii. Ni wachache watakaoifanya hii, pengine mchungaji wako ni wachache watakaosimama kukuhubiria, lakini injili kubwa ya sasa hivi, kazi kubwa ya Mungu ya sasa hivi itakayofanyika, matendo yako yatatudhihirishia nje wewe ni mtu wa namna gani ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana hapa ukisalimia unapiga mpaka emoji unaangusha chini watu wakuone salamu. Ila ndio ufisadi mkubwa ndani ya kanisa. Ndio unayeongoza. Kuna watu wamekaa ndani ya kanisa, kuna watu wana machozi wanalia huko nyuma yao, wamevunja ndoa za wengi, na Jumapili wanahudhuria saa 12 kanisani. Ukiwakuta wanapobubujika tu sauti tu, haleluya, ni matapeli wazito wamekaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wanaongoza kwa unafiki, wanapoenda kutoa sadaka kanisani huwa wanapemberua sadaka hivi? Kuna watu wana sifa. Yaani kuna watu wana sifa kuliko hata shetani. Nikasema yule mwanamke mjane alibana ile senti yake, hata wale watu walio karibu hawakuona. Amen. Alipokuwa anaenda kutumbuiza wapi? Leo hii shetani namna ambavyo amelishika kanisa, unapoenda kutoa sadaka, kisema tuna mchango wa watu tatu, mkianza wa kwanza akatoa 5,000. Si ametangulia. Amen. Ajitokeze pale ametoa buku, unasema amina. Unapokwenda kutoa sadaka mpaka wengine wakuone. Mama fulani umeona, mama Kapanda ametoa ile 10,000. Zile sio sifa mpendwa. Tunakuona duniani, inawezekana umetoa pale kiunafiki, lakini moyoni mwako unasema nimetoa hii hapa, mchungaji wangu anapenda sana sadaka huyu, hii inaenda kula. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mwakalindi. Inawezekana si mchungaji wenu nimekaa hapa nasema kuwa mtunza hazina wa kanisa huwezi. Anza kwanza kudeki kanisa. Mungu atakuinua, kila jambo linakuja kwa majira na wakati sahihi.
Amen, amen, amen.
Amen. Wewe mtu mmoja tumekwambia nyumbani umeshindwa kumpikia mume wako vizuri, unataka tukuteue kupika chakula cha watumishi, utatuaibisha, utapika pishi pishi pishi. Kuna watu hawajui hata namna ya kupika mchuzi mfupi, mchuzi mrefu wa maji. Mtu akishachota maji yani ndio utafikiri ugomvi. Nyanya ni ya kuitafuta kwa taa. Amen. Alafu anasema kanisani mimi mna upendeleo. Mama fulani kila wakati ana chakula kupika. Tumegundua anaweza kupika mchuzi mfupi, akatutangazia sifa kwa kwamba kanisa la Mbeya mjini Moravian wanajua wana wanawake wanaojua kupika. Tungekupa wewe ungeharibu, ungetuharibia sifa. Tunaogopa kulinda sifa yetu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wangapi hapa ambao watu ni kawaida tu mtu anaishi. Yaani yeye kupiga pasi nguo zake hajawahi, anasema ngo no no no, pasi ni ya wanaume, gauni lake hajawahi. Na kubali kumpa Yesu maisha yako, unapokubali kudumu katika utakatifu, wale waliokuona miaka 10 iliyopita watakuona kama bado ni kijana, lakini wao wanazeeka. Kwa nini? Wao wanaishi maisha ya dhambi, yana mateso. Wewe unamtumikia Mungu huku unafanya kazi na Mungu anakubariki, lazima utaonekana mpya. Mungu anakureview. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinginevyo mimi nimekataa. Mtumishi wa Mungu Mwakalinga, kijana anakuja kanisani anasema kwamba mchungaji, unajua ngumi zilizoko huko, usingekuwa na kielele hicho. Tusidanganyane. Wewe mwambie mchungaji yule nampenda sana, nimeshanifundisha mara kadhaa. Eleza bwana, mimi yule nikimwona tu pua yake tu inanibariki. Unaanza kueleza vipengele, nililala, niliomba Mungu akanionyesha. Wewe tapeli gani Mungu anayemuonyesha usiende ibadani? Acha uhuni. Hii ni kazi ya Mungu. Lazima tuelewe serious.
Amen. Eleza uwazi. Naona kwenda kwa binti. Kama binti wa zamani walikuwa wamelemavu. Ukimwambia binti nakupenda, sema oh mimi mchumba wangu ni Yesu. Ah, nenda kuolewa na Yesu. Sema Yesu kuolewa na mwanamke wake kabisa. Yenye Mungu anasikia. Kijana huyu hapo ni muongo, hajawahi zulia hata kwenye kazi ya kanisa. Yoyote ile yupo anasema kwamba Mungu amenionyesha. Ni shuhuda za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganye kama nilivyokuambia hapa. Tusidanganyane. Mchungaji anakuja anasema mchungaji, nimepitiwa, tumetenda dhambi, tumeanguka. Ambia hapana mwanangu, ninakuchapa viboko kwa sababu ulitoka. Kwa sababu mwanangu, hebu nielezee tukio lilikuwaje? Kama kweli ilikuwa nipitiwa, je, mbona sijasikia tukio lolote kwenye chombo cha habari? Hata Baraka sijasikia ukitangaza kama Mwanjelwa kuna watu walivua nguo. Kama mlienda gesti, mwanangu, ni dhambi ya makusudi, afadhali nianzie viboko. Anagongwa nini? Stiki. Kuna wakati fulani pia Biblia inasema tuwanyakue wengine kwenye moto. Unataka nikunyakuaje? Kwa kubembeleza? Hapana, mimi ni mwanadamu kama wewe. Na wachungaji mnawapaka vibarua sana. Niwaibie siri. Niwaibie siri. Mwanaume ambaye amewahi kuwa na mabinti wengi kwenye maisha yake, wenye mahusiano naye, kama alikuwa na mabinti 30 na madhabahu 30 za kuvunja. Binti ambaye ametembea akalala na wanaume 100, ana madhabahu 100 za kuvunja. Ndio maana leo tunapata kazi kanisani, unakemea kaka anakuambia natoka Njombe, naenda, naenda, naenda. Mpenzi wake yule ni agano la kibenda limechafuka kule. Mnawapa tabu wachungaji wenu, mwe mnahudhuria, mnawahurumia. Ya wewe na ajira. Sijakwambia tu kwamba binti yule ambaye ametoa mimba hana ajira, hata kijana aliyempa ule ujauzito, kwa sababu yule asingeanza kuweza kutoa, kwa hiyo hata wewe hutapata ajira kule. Alafu kabinti kenyewe kanakudanganya sana kwamba mimi kama ndio hivyo nani huyu mwanaume ameniacha, bora nijiue. Unaona chizi huyu. Yaani ukamthamini mwanaume kuliko baba yako na mama yako ambao walikuwa wanakuhudumia, wanakupa chakula, hakukuweka chooni, wameanza kupeleka chuo kwa ajili ya mwanaume. Kuna maboga duniani na mandombolo kweli. Hivi sijui binti unajisikiaje? Kabisa unasema mimi kama ni hivyo ni bora nife kwa ajili ya mwanaume ambaye ametoka na baba na mama. Pengine kwa unakotoka ni kichawi, unapokea madhabahu za kichawi. Hey. Akikutafuta binti mwambie bado naendelea kumtafuta Mungu. Kama Mungu amesema wewe ni mume wangu, atanijibu. Na utaviona vitendo. Sijasema vitendo mwanzo kukimbia kuomba hela. Kuna watu wanapima, wanakuta vitendo ni kwenda kuomba hela. Ha, naomba nitumie hapa nimekatiwa bando. Wa nini mke wangu? Muulize mchumba wangu la nini bando? Maana mimi na siku nimesikia sauti yako. Ah, hamna kuna vitu niangalie mtandaoni. Vitu gani? Vipi? Mwambie vitu vyote ni mimi. Kama hela ya sabuni mama tena mwekee kiwango. Usijipendekeze kwanza kutoa teni teni hizo. Umeshinda kutoa hela kanisani afu unaenda kumpa binti. Watu ni waongo sana. Mchungaji wake hajawahi mnunulia hata machungwa kujipendekeza tu kwenda apokea hata baraka. Sasa hiyo hapo ni mambo ya vijana. Vijana wa kiume naambia ni wajinga. Mama yake analala na njaa kule, hajawahi kula, yani wali anakula hadi siku ya sikukuu. Lakini binti mama akikwambia sema mama kama hali ya mama sema kwa maisha mambo ya vyuma vimekaza, hali ziko ngumu. Lakini binti akisema, anasema kesho kabla ya saa 8 hela nimekutumia. Hey, unakuta hili ni kopo baya kuliko hata majongoo yaliyokaa ndani yake. Jiwe. Kwa kuna watu ni majiwe. Ndio maana Biblia inasema katika Ezekiel, nami nitauondoa huo moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama. Nyama si laini, kwa ukichoma shindano inaingia. Yaani nitaweka roho ya utii. Kipimo ndugu yangu sio kwenda kubatizwa kwenye mto ndio kipimo. No, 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 no. Hiyo ni ishara tu. Lakini kuzaliwa mara ya pili kunaanza katika mchakato wako tu. Tutaona ile ishara ya maji ni kwenda kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wachungaji wana kazi kubwa wanaifanya kwa ajili yenu. Kuna watu mmekuwa ni wagumu, hebu jifunze kuwa mwaminifu katika kutoa.
Magari. No. Kama wao wanamiliki magari, mimi ninakuombea kwa Mungu ukamiliki mara mbili kuliko wao, kwa sababu unamtumikia Mungu. Na kama kuna kitu ambacho ulikisubiri haujakipokea kwa sababu umekubali kuacha vitu vyako vyote, ndio maana Biblia inatukumbusha kutuambia aliyeacha vitu vyake hivyo, amen, atapewa mara mbili au mara nyingi zaidi duniani, kisha uzima wa nini?
Amen. Wa milele.
Kwa unapata double double duniani. Usiishie tu kusema kwamba ni mwaka huu tumeambiwa na mchungaji, ni mwaka tunaenda kumiliki. Nimejaribu kuwafundisha msipende sana ile unasema kwamba unamiliki, mchungaji anakutabiria ni kweli kwa nia njema kanisani, lakini unasema unaenda kumiliki, hata ndizi za 2000 kujumua kuzungusha umeshindwa, ila umbea unaweza. Ule muda unaotumia kwenye umbea, kwa nini usingepata sadaka ya kutoa Jumapili kanisani? Nimeishi kama watu wengine, nimekuja tu kwa sababu ya kumridhisha mchungaji wangu, kwa sababu walitangaza. Haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Shule miaka 2 anapelekwa shuleni, tena shule ya kukaa huko huko. Hivi mnaona ni anguko jamani, hilo ni anguko, mimi nawaambia. Na yani hiyo imekuja ni dhambi tu kwamba sasa mtoto wangu kwa sababu niko bize, ngoja nimpeleke tu akakue shuleni. Ndio dhana hiyo. Wewe mtoto wako akakulie shuleni na kwa sababu lengo la kuwa baba au mama au lengo la kuoa mwanamke, lengo la kuoa mwanamke, hizi sababu naomba mzishike. Cha kwanza, kwa nini tunaingia kwenye ndoa? Cha kwanza ni kwamba ili mtazamo wa baba na mama uingie kwa mtoto. Mtazamo wa baba na mama, si ndio? Zile yale malengo ya baba na mama yaingie kwa mtoto. Silika, tunaita silika au personality ya mama na baba iingie kwa mtoto. Tabia za baba na mama ziingie kwa mtoto. Hizi hazipenyezeki kwa mtoto ndani ya siku mbili, ni zaidi ya miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi ya miaka 40 ndio utaweka personality ya wewe mama na baba kwa mtoto, tabia ya baba na mama kwa mtoto, mtazamo wa baba na mama kwa mtoto, na mambo na malengo au tunaita vision au kusudi lenu la baba na mama ndio litakaa kwa mtoto. Sasa wewe kama tunasema sio kitendo cha siku moja, ni kitendo cha zaidi ya miaka 40 ndio huyu mtoto anaweza kuwa kama baba zao na mama yake. Sasa inatokea wewe mtoto hujawahi ishi naye, miaka 2 yuko shuleni, akitoka hapo sekondari boarding, akitoka hapo chuo kikuu, huyo mtoto sio wako. Yaani kama mtoto hana identity, yani hayupo kama wewe, hakuna ulivyoviweka ndani yake. Wababa wengi mimi nawaambiaga, kama mtoto wako amelelewa na mama yake zaidi ya miaka 10, it's not yours. Hakuna ulichoweka kwa yule mtoto. Hakuna, sio mtoto wako huyu. Tena kwa bahati mbaya kizazi cha leo watoto wameshakuwa mbumbumbu, ni matabulalasa, waelewi chochote, wanaelewa na kina bibi. Kizazi cha watoto zaidi ya 50% wanalelewa na kina bibi, si ndio jamani? Mtoto anaelewa na bibi, unategemea atakuwaje? Bibi amechoka, ndo anaelewa mtoto. What comes? Umeelewa swali la umepatapata. Kwa hiyo ishu kubwa sasa ambayo ifanyike ni kwamba kwa sababu Tanzania imesha no, kwa sababu dunia imeshaingiwa na ufalume wa giza. Ufalume wa giza umetuteka, hatuwezi kujua kama kuna shida. Lakini shida unakuja kuiona. Hawa watoto tunaosema ni graduate, wamemaliza chuo kikuu, unaona walivyo mtaani, hamna kitu, si ndio? Ukitaka kuamini fanya research. Matajiri wote walioko Tanzania wote ni wale ambao hawajasomaga shule. Tanzania watu wote waliosoma shule ndio vilaza mtaani, ila wanasema wana akili kichwani. Kama huna, nimekwambia, kama huna misingi huwezi ukaelewa unakoenda. Wewe unapoanza shuleni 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 shuleni, misingi ya ubaba na umama na malezi. Jamani, hata mkirejea kwa Yesu Kristo, misingi ya ubaba wake ndio iliyomfanya afike pale alipokuwa. Hicho tu. Not otherwise. Na sio elimu ya dunia haiwezi kumshape mtoto zaidi zaidi na kupoteza. Kwa mfano kama sasa hivi ulimwengu wa utandawazi, unaponaje kuharibika? Unaponaje kama wazazi hawako imara? Kwa hiyo ndio liko hivyo. Kwa hiyo sema mashuleni bado hawajagundua, hata sisi hawawezi kutuita tukawafundishia watoto, hawajagundua.